Yes, mtazamaji karibu sana tuangazie habari kubwa kabisa upande wa habari za udaku. Kipi kimeweza kumake headline? Tunaambiwa kwamba jibu la Diamond Platnumz kwa Alikiba baada ya mashabiki kufunguka ujio wa msanii wa kike wa Alikiba Zuchu atapotea. Ni kama ambavyo tukaenda kusikiliza hii leo. Hii inakuwa ni moja kati ya story ambayo inafanya poa sana, lakini pia imetembea ikiwa ni ujio wa msanii wa kike kwenye record label ya Alikiba ambayo inajulikana kwa jina la King Music. Msanii huyo bana, Alikiba aliyemtambulisha kwa jina la Mutima Wangu. Kiukweli maneno yamekuwa mengi sana, hasa kwa wale timu Kiba pamoja na timu Mondi, na wengi wamedai kuwa ile timu ya Kiba na timu ya Mondi inaaminia kwa wasanii hawa wa kike. So hapo tunamzungumzia mwanadada ambaye ametambulishwa na King Kiba, Mtima Wangu, lakini pia kule kwa Mondi team tunazungumzia mwanadada Zuchu. Sasa hii imetokana na Mutima Wangu wa Alikiba kuachia wimbo mpya ambao unaitwa King'ang'anizi, wimbo ambao umepokelewa poa sana na mashabiki wa King Music. Lakini pia itakumbukwa kwamba kabla ujio wa msanii huyo wa kike wa Alikiba pale King Music, kama ilikuwa lebo hiyo imepotea fulani hivyo, maana ilikuwa kimya sana. Wasanii karibu wote wa Alikiba walimkimbia na walikimbia record label ambayo ilikuwa inavuma sana miaka ya nyuma, na ni moja tu hapa Tanzania rekodi hiyo kubwa pia. Lakini kwa Diamond Platnumz tukizungumzia WCB, ujio wa Mutima Wangu sasa ni kama umekuja kuamsha tena ile Kings Music, huku mashabiki wakidai kwamba ujio wa msanii huyo ni kama amekuja kumpoteza mazima dada Zuchu ambaye anafanya pale WCB Wasafi. Lakini mara tu baada ya maneno kuwa mengi mitandaoni, kiukweli toka Mutima Wangu ametua na kutambulishwa King Music siku ya jana kupitia video ambayo ilisambaa mitandaoni, ilimuonyesha Diamond Platnumz katika interview ambayo aliweza kufanya. Na katika interview hiyo aliweza kuulizwa swali bwana, na ni kuhusu yale ambayo yanaendelea mtandaoni kwa mshindani mwenzie, akizungumziwa bwana mkubwa Alikiba. Bana Diamond aligoma kabisa kuzungumzia hilo, lakini alisema kwamba neno moja tu ambalo limeacha alama kubwa kwa kumtetea msanii wake Zuchu. Diamond anasema kuwa kwa sasa Tanzania hii hakutatokea msanii yeyote wa kiume anayeweza kufanya ushindani na yeye, na hili sio mara ya kwanza kulizungumzia. Alizungumza sana tena tu. Lakini pili, hakuna record label yoyote ambayo inaweza kuzidi ukubwa wa WCB Wasafi. Na tatu, hakutakuwa na msanii yoyote yule wa kike hapa Tanzania ambaye anaweza kushindanishwa na Zuchu. Na sio Tanzania tu peke yake, hata East Africa pia kwa ujumla tukizungumzia. Yani Tanzania, Kenya, Uganda, hakuna kama Zuchu. Zuchu ni level ya juu kabisa na brand ya Zuchu imetengenezwa kwa muda mrefu sana, hivyo hakuna ambaye atakaweza kufika status yake kirahisi kirahisi. Aliweza kuongea Diamond Platnumz mara tu baada ya kuulizwa na waandishi wa habari kuhusu yale ambayo yanaendelea akishindanishwa na mwenzake kule Alikiba kupitia msanii ambaye ametambulishwa kike kupitia record label ya King Music. So baada ya video hiyo, mashabiki wa Diamond Platnumz na timu ya Wasafi kwa ujumla kama wamemuunga mkono fulani hivi Diamond kwa kusema kuwa sio King Music tu, hata Konde Music pia walimleta Anjella kushindana na Zuchu ili aweze kumpoteza na ikabuma. Nandy alipambana sana na Zuchu ili ampoteze, lakini pia vile vile ilibuma. Hivyo ni ngumu sana kwa msanii mchanga kama Mutima Wangu wa Alikiba kuweza kumpoteza Zuchu. Kwanza hajui kuimba. Hizo zimekuwa ni kauli za mashabiki ambao hii ni Team Mondi. Lakini baada ya Diamond kufunguka kumjibu Alikiba na wanaodai kuwa Mutima Wangu wa Alikiba ameletwa kumpoteza Zuchu, lakini hataweza. Bana, mimi ni kama nitamatishe kama ifuatavyo. So naendelea kuandika maoni yako moja kwa moja kupitia Biomedia. Unadhani pengine msanii Mtima Wangu wa Alikiba pale King Music anaweza kumpoteza Zuchu kwenye game ya muziki ama ni mbwembwe tu? Endelea kuandika maoni yako moja kwa moja, tuweze kuangazia kwa wakati mwingine. Bye bye, uwe na wakati mwema.